Kwa hivyo katika karatasi ya kwanza, nataka kwanza nikuambie makosa ambayo niliyaona katika karatasi kabla hatujarudia. Kwanza, wakati ulikuwa katika mahojiano unawapa wahusika majina au katika insha hizo, hiyo ya pili ambayo ulichagua, ulikuwa uwapi majina tu ya ubunifu. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wanatumia yale majina ambayo yako katika vitabu teule na ni makosa. Kuna mwanafunzi alikuwa na Bwana Tege. Angalia insha yako hapo. Na mwingine sijui alikuwa na Selume ama alikuwa na nani. Sijui niliandika hiyo wapi. Pia wahusika ukipewa, kama pale umeambiwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi, unaweza kumpa jina na mwandishi wa habari, si ndio? Ili uweze kuandika kwa kasi na pia kuandika kwa namna rahisi. Pia kama hati yako ni mbaya, nilikuambia uandike kwa herufi nini? Herufi ambazo ni kubwa, si ndio? Si herufi kubwa, yani unaandika, unaona hayo maneno yako yanakuwa ni yana maumbo makubwa makubwa, ndio nione kutoka mbali. Na uache kushikanisha yale maneno, kwa sababu tayari nimekwambia utengeze hati yako kutoka kidato cha kwanza. Sasa hapa dakika ya lala salama hujasikia. Sasa hapa unajaribu kujinusuru. Kuna mwanafunzi aliniambia hoja moja katika suala ya ufisadi ni serikali iko na mikakati poa, na hata kuona kama ni sheng, alirudia mara mbili. Wakati wote hata ukiandika ile karatasi nilikwambia ina nafasi ndefu sana, ile ya KCSE ambayo utapewa karatasi ya kwanza hata katika karatasi ya tatu. Kwa hivyo baada ya kuandika kila haya au baada ya kuandika kila muhusika kama ni mahojiano, unavuka mstari mzima. Na kuna mwanafunzi alikuwa anafanya hivyo, kazi yake ilikuwa safi kabisa. Unapaswa kuvuka mstari. Baada ya kuandika, wakati si ulikuwa na mwenyekiti na ulikuwa na mwanahabari. Baada ya kuandika mwenyekiti yale yamezungumza, ukienda kwa mwanahabari unaacha nafasi, mstari, ndio kazi yako ionekane vizuri, si ndio? Hata yule anakusaishia anaona vile hoja zinafanya nini, zinatiririka. Kuna alama za dukuduku ni tatu tu. Kuna watu ambao walijaribu kuonyeshana wakati walikuwa wanazungumza mwenyekiti na mwanahabari, kulikuwa na kukatana kalima, wanaweka alama za dukuduku tano. Sasa ni tatu tu. Kuna watu ufisadi umeandikwa pale kwenye karatasi, mtu hajui kuandika ufisadi, anaandika ufisandi. Yuko hapa, angalia karatasi yako ya insha, tunakosoana mimi na wewe. Wengine takriri ya ufisadi ilikuwa karibu hata zaidi ya maneno tano katika kila haya, na huko hapa tu. Unganisha maneno ifaavyo. Kuna maneno ambayo lazima yaunganishwe, yaunganishe. Kila insha inapaswa kuwa na hoja ngapi? Maudhui 8, si ndio? 8. Ukiangalia insha ya pili ambayo uliandika ina zaidi ya aya 8. Na kila aya nilikwambia inapaswa kuwa na sentensi ngapi? 6, si ndio? Wengine walikuwa wanaandika 3 na sentensi 2. Na hiyo ni haya. Nakuuliza, hii kweli ni haya? Hasa wakati unaandika mjadala katika swali la pili, ulikuwa unapaswa hoja inapaswa kuonekana katika sentensi ya kwanza, si ndio? Sentensi ya pili unafafanua na ya tatu, alafu kisha unatoa mifano. Na nilikuelezea vizuri. Wengi wamesahau insha inataini nini? Kwa nini unatainiwa insha? Utatainiwa insha kuonyesha ubunifu. Ubunifu kwa Kiingereza ni creativity, si ndio? Angalia mada yako ya insha ya pili, siku ambayo sitasahau maishani. Ubunifu uko wapi? Siku ambayo sitasahau. Siku ya siku. Kawaida.
Kuna watu ambao hawajui herufi kubwa na herufi ndogo, wanachanganya. Hata katika jina lao umeandika herufi kubwa, lakini unaona ameandika kitone katika jina lake, ameweka kitone pale juu ya ile e. Hajui herufi kubwa na ndogo. Epuka usemi halisi katika insha. Insha ni inapaswa kuwa insha ni ya nathari, yaani insha ni ya mfululizo, si ndio? Kwa hivyo epuka nini? Epuka usemi halisi na unaanza kuweka nukuu huko. Kuna mwanafunzi aliandika usemi halisi aya yote. Haya, tufike hapo, tuanze swali la kwanza. Swali la kwanza, suala la ufisadi limekuwa donda dugu nchini. Andika mahojiano kati ya mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini na mwandishi wa habari kuhusu mbinu za kupambana na donda hili. Kwa hivyo insha hii ilikuwa inapaswa kuhusu nini? Inahusu nini hiyo insha? Wewe ndio ulifanya. Ilikuwa inapaswa kuhusu nini? Unapaswa kuandika mbinu za kufanya nini? Za kupambana na ufisadi. Kwa hivyo katika muundo, ili nijue kama muundo, ukiandika muundo vizuri unapaswa kupewa alama 5. Insha yako haipaswi kupungua alama 5 kabisa, kwa sababu inaonyesha kuwa una muundo wa ile insha. Kwa hivyo lazima wewe kama mwanafunzi uzingatie ile sura ya mahojiano. Sura ya mahojiano inakuwa vipi? Mahojiano nilikueleza inatokana na nini? Hoji, si ndio? Kwa hivyo kuna mhusika mmoja hapa anauliza maswali na mwingine kazi yake ni kujibu. Yule wa kuuliza maswali anauliza maswali peke yake, hakuna kitu kingine anauliza. Kwa sababu wote wakichangia katika mazungumzo yanakuwa ni mazungumzo, si unaona? Yanakuwa ni mazungumzo, haiwi mahojiano. Mahojiano ni kuhoji. Mtu mmoja anauliza swali, mwingine anafanya nini? Anajibu. Na katika insha hii ambayo ulitolewa kwenye mtihani ni nani anauliza maswali? Mwandishi wa habari, si ndio? Nani anajibu? Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi. Kwa hivyo mwandishi wa habari katika kila kuzungumza kwake anauliza swali. Kama alielezea chochote pale, wewe hujaandika mahojiano, umeandika mazungumzo. Ulikuwa unapaswa kupata 0 mbele. Hoji. Na nafikiria nilikufunza hivyo, Mwenyezi Mungu anajua. Hayo ndio mahojiano. Ukiandika vile vingine umeandika wote wanaeleza na kila mtu anachangia katika mbinu hizi za kupambana na donda sugu, unafanya nini? Donda dugu, samahani. Unafanya nini? Hayo ni mazungumzo. Au hiyo ni dialojia. Kwa hivyo tuangalie mahojiano. Nimekwambia ni mazungumzo yanayoshirikisha maswali na majibu kati ya pande mbili. Kwa hivyo inaendeshwa katika mtindo wa maswali na nini? Na majibu. Kwanza ulikuwa unapaswa kuelewa kuhusu nini kinazungumziwa hapa. Umeambiwa suala la ufisadi limekuwa donda dugu nchini. Donda dugu ni kidonda ambacho hakifanyi nini? Hakiponi, si ndio? Kwa hivyo ufisadi umekithiri, unaendelea tu, unaendelea kuwapo zaidi, si ndio? Umeendelea sana. Kwa hivyo hapo ulikuwa umeulizwa uonyeshe zile mbinu za kupambana na nini? Na donda hili. Kwanza nilikuwa nataka nione mada au kichwa, na kichwa kitambulishe ujumbe wa mahojiano yenyewe, na unaonyesha yanafanyika wapi na wahusika. Au kosa kuandika hapa katika mada mahali mahojiano yanafanyika au wahusika, utaandika katika nini? Utangulizi. Si ni sawa? Kwa hivyo mada ambayo ungetoa pale unasema ni mahojiano baina ya nani na nani? Mahojiano baina ya nani? Si swali lilikuwa hapo. Baina ya Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi na nani? Na mwandishi wa habari. Kuhusu nini? Vizuri sana. Mbinu za kupambana na ufisadi. Na unaendeleza yale maneno vizuri. Na wengi walikuwa wanaandika mada vizuri, alafu mwisho unaanza kuweka kitone. Na wale ambao wanataini karatasi wanasema ukiweka mwishoni mwa mada kitone, hiyo insha yako haitasahihishwa. Si umesema imeisha? Imefikia hatima, hausahishiwi KCSE. Na wengi wenu walikuwa wameweka kitone. Baada ya kuandika, kama wewe hujaandika mahojiano yanatokea, yanafanyika wapi au wahusika, si tumeshaandika wahusika pale, yanafanyika wapi ndio tu kufanya nini? Unaweza ongezea pale yatatokea wapi, lakini mimi hupenda mwanafunzi aandike katika utangulizi. Utangulizi ndiyo sehemu ya pili ya insha hii. Utangulizi unakuwa ni maelezo mafupi yanayoandikwa kwa mabano. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi unapaswa kutaja mahali pa mahojiano, iwapo hukutaja pale juu kama vile hatujataja. Alafu unataja nini kilikuwa kinaendelea. Yaani kama kwa mfano unaweza kutaja pia vyeo vya wahusika. Unaweza kusema ni kituo cha habari cha nini? Cha KBC. Unasema mwenyekiti wa nini? Huyu ni mwenyekiti wa kazi gani? Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi ameketi kwenye nini? Kochi, si ndio? Tayari kuhojiwa na mwandishi wa habari, si ndio? Hata sasa unaweza kuwapa majina. Alafu sasa unaanza sasa sehemu ya pili ambayo ni mwili. Na watu wote katika mwili, karibu sijui nusu ya darasa walikuwa wanaanza na hodi karibu. Wengine wanasalimiana ni kama rafiki, shikamoo, marahaba. Hawa ni watu wawili wana vyeo tofauti kabisa. Mmoja ni mkubwa wa mwingine, si ndio? Kuna urasmi. Katika mwili wa insha hii unajua vizuri kuna mtindo ule wa kitamthilia ndio unatumiwa. Kuna upande wa kushoto kuna wahusika ambao wanaandikwa kwa herufi kubwa, si ndio? Alafu upande wa kulia kuna yale ambayo wanasema. Na hapo katikati kunakuwa na nini? Koloni, si ndio? Baada ya kuandika jina la mhusika, wakati mwingine si lazima uandike na herufi kubwa, unaweza andika kuanza na herufi kubwa, si ni jina la mhusika. Ukikamilisha baada ya kuweka koloni, sentensi ukianza au ukianza yale mahojiano, unapaswa kuanza kwa herufi kubwa. Angalia insha yako. Haya ni mambo muhimu ambayo nakukumbusha. Kwa mfano ulikuwa unapaswa kusema yule mwandishi wa habari anasema hujambo, ndio naye mwenyekiti anasema nini? Si jambo. Alafu sasa naye kama hujawapa majina, yule mwanahabari anasema nini? Karibu. Si anamkaribisha? Labda anamwambia ni makala ya nini. Mambo ambayo alikuwa au katika kwa sababu nimekwambia haya ni mahojiano, ili kupata maudhui au hoja nilikuwa napaswa kuangalia sehemu ya mwenyekiti wa tume. Si ndiye anajibu maswali? Kwa hivyo yule mwanahabari anaweza kudokeza kupitia lile swali lake, anaweza kudokeza maudhui. Au maudhui yenyewe yalikuwa yanaonyeshana bayana, yanaelezewa na nani? Yanaelezewa na yule mwenyekiti. Kwa hivyo naangalia umeeleza, mwenyekiti ameeleza aya ngapi? Kwa sababu si anaeleza kwa sentensi kadhaa. Hapo ndio naangalia kama nahesabu kama ni 8. Ukiangalia vizuri, wengi wenu hawakuandika kurasa 2.5. Hebu angalia kama umeandika kurasa 2.5. Na nilikwambia hivyo. Mimi nakupa namna nzuri ya kupasi mtihani, hamkufanya hivyo. Kwa sababu ukiwa na kurasa 2.5, kwanza utapata urefu, utapewa alama za urefu. Kwa sababu ataona tayari kama ni 2.5, si kuna urefu. Hata kama ni mtu ambaye hana haraka, kwa sababu kule watu wanatafuta pesa, ataona una maudhui hata kama hauna, si ndio? Lakini kama umeandika kurasa 2, moja na hata ukiambiwa, nikikwambia sasa hesabu ile ishi yako utapata haijatimia maneno 400. Kwa sababu upande wa kushoto kulikuwa na nini? Wahusika.
Yote anapaswa kuandika insha ikapungua kurasa 2.5, lakini unaniambia shenzi shenzi. Tuendelee, Mungu anakuona. Katika mwili pia ulikuwa unapaswa kuonyesha hisia na ishara mbalimbali, na hizi zinaonyeshwa kwenye mabano. Kwa mfano unaonyesha huzuni, kicheko, si ndio? Watu walionyesha vizuri. Aya, huko sasa hapo ndio nilikuwa naongezea watu zile alama kwa sababu walikuwa wameonyesha bayana vizuri inavyotakikana. Pia unapaswa kuandika mahojiano katika nafsi ya kwanza, na ulifanya hivyo vizuri, hapo niliona. Kwa hivyo hoja ambazo ulikuwa unapaswa kujadili, hoja za mbinu za kupambana na ufisadi ni kwanza, kuna wafanyikazi walipwe mishahara bora, kwa sababu kama mtu amelipwa vizuri hataitisha nini hongo, si ndio? Pili, kuna kuwaelimisha watu kuhusu madhara ya ufisadi. Kwa mfano unaeleza kuwa ufisadi unasababisha kuzorota kwa nini? Kwa uchumi. Pia kuna kuimarisha uzalendo miongoni mwa wananchi. Yaani kama mtu ni mzalendo anapenda nchi yake, hatahusika katika ufisadi. Kuna kuripoti visa vya ufisadi. Kuna pia kuwatambua na kuwatunza wafanyikazi wenye bidii na waaminifu, na pia kuwaibisha wale ambao wanahusika katika ufisadi. Kwa hivyo ukitunza hawa ambao wanafanya bidii na ni waaminifu, hawana ufisadi, kwa hivyo pia ni namna ya kupambana nao. Pia kuna kuadhibu watu fisadi kihistoria, kila wakati unawaadhibu kama wale ambao wanahusika katika ufisadi. Pia kuna matumizi ya teknolojia. Hiyo ni namna bora ya kutatua, kupambana samani na ufisadi. Hapa katika matumizi ya teknolojia utasema kwa mfano, wakati unatoa kwenye mifano hapo unasema kuweka na kutumia zile kamera za siri katika afisi za umma ili kuwanasa wahalifu. Pia kuna kule kuwachagua na kuwateua viongozi wenye maadili. Wengi waliandika hii, nilifurahia sana. Kwa hivyo unahakikisha viongozi ambao wanachaguliwa ni wana maadili, hawajahusika hapo awali na mambo haya ya ufisadi. Pia raia na viongozi kuwajibika katika kazi zao, hivi kwamba kwa mfano wanaepuka nini? Tamaa. Kuna uwazi katika matumizi ya mali ya umma. Kwa hivyo kiwango cha pesa ambacho unatumia katika taasisi yoyote ile ya umma unaweza kuonyesha umma. Kwa mfano ukiangalia shule, hata ukienda pale mwalimu mkuu ameweka pale kwenye ofisi yake, ujiangalia nini ameangalia, ameandika pale, ameandika namna anatumia pesa. Hata ukienda mfano mzuri, ukienda shule ya msingi, hata mahali umefunza, si imewekwa pale namna ametumia zile fedha. Pia kuna kubuni nafasi zaidi za kazi, kwa sababu nafasi zaidi zikiwa za kazi, hakuna watu watatumia ufisadi kupata kuajiri watu. Kwa hivyo unabuni zile nafasi zaidi. Kuna kuhimiza na kuwapa watu mikopo ili wajiajiri. Si lazima ukose kazi, kwa sababu kama una mikopo ya kujiajiri wewe mwenyewe unaweza kuanza biashara yako. Pia kuna kuimarisha elimu. Kuna kuepuka mapendeleo au kuepuka ubaguzi katika utoaji wa huduma za wananchi, kama vile kupeana zabuni. Zabuni inaitwaje kwa Kiingereza? Ati nini? Ati nini hiyo? Hata sijui zabuni ambazo zinapeanwa wapi, na kila wakati huwa mnazisema.
Kupeana zabuni zinashinda zikipeana. Kuna moja mnajua ina moja. Tenda ni nini? Si watu ni wafisadi wakipeana, si ndio? Wakati unapewa kule zabuni, si unapewa za ama unapewa si zabuni peke yake, hata contract, si ndio? Hiyo unapewa siku hizi, na watu ni wafisadi, wanakupa na wanakupatia, wanakuambia kiwango fulani utanipa kiwango hichi cha pesa kwa sababu nimefanya nini? Nimekupa. Ufisadi. Pia kuna serikali kuzuia uingizaji wa bidhaa ghushi au zile bidhaa duni na kuinua hali ya maisha ya wananchi kwa kuimarisha sekta mbalimbali. Kwa mfano, unaimarisha ile sekta ya kilimo. Kuna kuimarisha maadili na unaimarisha maadili katika familia, shuleni, kazini na kanisani. Kwa sababu kama hapa shule utakuwa mfisadi au nyumbani wewe ni mfisadi, ufisadi huo unapanda hivyo namna ambavyo ufisadi hauanzi huku juu, kwa sababu unaona wale wako katika serikali. Nilikwambia ufisadi unaanza hapa, unaanza vizuri. Hata nitakupa mfano mzuri sana. Viranja wanaitwa, wanaambiwa, kwa sababu wameshafanya hiyo kazi, wacha niwaambie, unaambiwa andika orodha ya wale wananadhifisha na mahali wananadhifisha. Manase anachukua rafiki yake ni nani, anasema huyu sitamweka mahali ambapo anafanya kazi sana, nataka mahali ni wapi huwa hakuna uchafu. Anaweka rafiki yake hapo. Ufisadi. Inaanza tu kiwango hiki, unafikiria ni kule mbali, alafu hapa anaambiwa sasa yake, anaangalia majina, anasema hawa wako hapa labda ni Wakamba, huyu ni Mjaluo, Masai. Anasema huyu Masai anasumbua, ananadhifisha choo huko msalani, anampeleka huko. Unaanza hapa. Ufisadi nyumbani, labda mamako anakwenda kusaidia kazi, anameajiriwa katika boma ambalo liko karibu, si ndio? Na huko sukari kwenyu hamkosi sukari, anakuja na vijiko viwili viwili kila siku, vile mafuta. Kwenu babako anafanya katika kampuni, labda kampuni ya Coca-Cola Nairobi, na wewe una kalamu, vitabu vya Coca-Cola, kofia, kila kitu, na mkihama mnahama na ile gari, mali ya umma. Ufisadi unaanza hivyo hivyo. Kwa hivyo kanisani tumesema kuwa kuimarisha maadili katika familia, shule, kazini, kanisani. Hata wacha nisizungumzie kanisa, itakuwa najiweka aibu. Haya, tuendelee. Na mwisho, kuna tume zilizopo za kukabiliana na ufisadi zifanye nini? Ziimarishwe.